بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake kutuwezesha kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa tunasema mara kwa mara ni gumu, mtu kuacha kazi zake, mtu kuacha majukumu yake, mtu kuacha mapumziko yake na kuja kukaa katika kikao hichi cha kujifunza dini. Jambo hili huwa ni gumu sana, hasa unapoilazimisha nafsi na nafsi ikakubali na ikaja ikakaa mahala hapa kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Leo tutaanza al-imanu bi anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Imani ya kuamini kwamba al-imanu bi anna Allaha, kuamini ya kwamba Allah, al-imanu bi anna Allaha khalaqana, imani ya kuamini ya kwamba Allah ametuumba, warazaqana, na ametupa riski, walam yatrukuna hamala, na hajatuacha bure. Alula, kwanza kabisa, anna Allaha khalaqana, Allah ametuumba, warazaqana, na ameturuzuku, walam yatrukuna hamala, na hajatuacha bure. Walam yatrukuna hamala, na hajatuacha bure. Asharhu, sharhi Sheikh Fauzani anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi, alula, aliposema masala ya kwanza, anna Allaha khalaqana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, ai aujadana min aladami, ametupatisha kutokana na kukosekana. Aujadana min aladami, ametupatisha kutokana na kukosekana. Mwanzo tulikuwa hatupo. Fanahnu min qablu, sisi kabla ya hapa. Fanahnu min qablu an yakhlaqana, sisi kabla Allah hajatuumba. Fanahnu, sisi, min qablu an yakhlaqana, kabla hajatuumba, lam nakun shay'a, hatukuwa ni kitu chochote. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, hakika umempitia mwanadamu muda, Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, hakika umempitia mwanadamu muda au zimepita zama kwa mwanadamu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Ulipita muda, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa, ina maana alikuwa hayupo. Waqala subhana, na amesema Allah, qala, amesema kadhalika, hivi ndivyo, qala rabbuka, amesema Mola wako, huwa alayya hayyinun, hilo kwangu mimi ni jepesi. Waqad khalaqtuka min qablu, hakika nimekuumba zamani, walam taku shay'a, na haukuwa ni kitu chochote. Kana al-insanu qabla an yukhlaqa, alikuwa mwanadamu kabla ya kuumbwa, laisa bishai'in, hakuwa ni kitu chochote. Walladhi awjadahu wa khalaqahu huwa Allahu azza wa jalla, ambaye amempatisha. Walladhi awjadahu, na yule ambaye amempatisha mwanadamu, wa khalaqahu, na akamuumba, huwa Allahu azza wa jalla, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in, hivi wameumbwa pasina ya kitu chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio wenye kuumba? Ukweli ni kwamba mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye hana uwezo wa kukiumba chochote. Kauluhu, kauli yake mtunzi aliposema warazaqana, na akatupa riziki, lamma kunna nahtaju ila rizqi, tulipokuwa sisi tunahitajia riziki, ila taamin, tunahitajia chakula, washarabi, na tunahitajia vinywaji, walmalabis, na tunahitajia mavazi, walmasakin, na tunahitajia sehemu za kuishi, nyumba, walmarakibi, na tunahitajia vitu vya kupanda, walmaswalihi, na tunahitaji vitu vya kutengenezwa, maswalih, na tunahitaji vitu vya kutengeneza ambavyo vitatengeneza maisha yetu yaweze kukaa katika mkao mzuri. Alima subhanahu hajatana, Allah subhanahu wa ta'ala alijua mahitajio yetu, fasakhara lana, akatutishia, akatudhalilishia, fasakhara lana, akatudhalilishia, ma fi samawati, vyote vilivyokuwa katika mbingu, wal ardhi, na vyote vilivyomo katika ardhi, akavisakhirisha, kullahu, vyote hivyo, limasalihina, kwa ajili ya maslahi yetu, min ajli baqaina ala qaidi alhaya, min ajli baqaina, kwa ajili ya kubakia kwetu, ala qaidi alhaya, tukiwa tuko katika uhai, wa min ajli an nasta'ina bidhalika, na ili tuweze kujisaidia na vitu hivyo, ala ma khalaqana liajlihi, katika kile ambacho ametuumba kwa ajili ya kitu hicho. Wa huwa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala, nayo ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajue kwamba anayetupa riziki katika ulimwengu huu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayetoa riziki. Wewe ni kufanya juhudi tu, wewe ni kufanya sababu, utoke asubuhi ukapambane, jioni utakachorudi nacho ndio hicho hicho kilichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Waislamu wakijua ya kwamba riziki ni kitu ambacho kimeandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wewe tayari umeshaandikiwa riziki yako na Allah, kwamba riziki yako itakuwaje, riziki yako itakuwa ni kubwa au ni ndogo au ni ya kati na kati, tayari umeshaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kitu ambacho haujaandikiwa, hata ukienda usiku na mchana hautokipata, kwa sababu hakijaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mwanadamu namna anavyotafuta riziki, Katika utafutaji wa riziki mpaka kuna fitina nyingi, watu wanafitinishana mpaka katika sehemu za kazi, kwamba anamfitinisha mwenzake afukuzwe ili yeye aweze kukaa katika nafasi hiyo kwa ajili ya kutafuta nini? Riziki. Mtu yuko tayari kwenda kwa mganga wa kienyeji amloge mwenzake ili tu asiweze kufanya biashara, kwamba fulani kwa nini anafanya biashara, naona anafanya biashara kuliko mimi. Kwa hiyo mganga nataka mdhibiti huyu. Mtu anatumiwa mashaitani wa kutosha kwa ajili ya kumdhibiti ili mtu asiweze kufanya biashara. Anashindwa kufahamu kwamba riziki ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitaka kujua kwamba Allah ameigawa hii riziki na ameigawanya kwa kila mmoja, we angalia kina mama wa sokoni. Wamepanga nyanya mstari kuanzia hapa mpaka kule, lakini kila mmoja atauza nyanya zake. Na wote wanauza nyanya, huyu atakuja ataelekea kwa huyu atanunua nyanya, mwingine atakuja ataelekea kwa huyu atanunua nyanya, anaondoka. Kila mmoja atapata riziki yake aliyopangiwa na Allah. Hamna haja ya kufitinishana na kulogana na kuitafuta riziki mpaka katika njia ambazo ni za haramu. Kwani haya matukio ambayo mnayasikia, matukio ya kusikitisha, unafikiri watu wanatafuta nini? Watu wanatafuta riziki. Wanafanya matukio ya hatari. Inafikia mahala mtu anamchinja mtu ili yeye aweze kupata pesa. Wewe mtoto amemtuma anaenda dukani, mtoto ameenda dukani unasubiri arudi, kumbe tayari ameshachinjwa saa nyingi. Ili tukio simelisikia au kuna mtu hajasikia? Hapa Arusha hamjasikia? Kuna mtu hajasikia tukio hili? Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu watu wanatafuta riziki. Mtu hatosheki na kile ambacho amepewa na Allah, hatosheki na kile ambacho amegawiwa na Allah, ameruzukiwa na Allah, anatafuta riziki kwa njia za haramu kama hizo. Unatafuta riziki unaenda kuchinja mtoto. Kila mmoja jamani amepewa riziki yake, ameandikiwa riziki yake na Allah. Wewe ni kutoka tu na kufanya sababu za ambazo ni halali katika kuitafuta riziki, na Allah atakupa riziki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaturuzuku sisi baada ya kutuumba, na anafahamu ya kwamba tuna mahitajio ya mambo mbalimbali, akatuwekea sababu. Kwa hiyo kila mmoja anapata riziki yake aliyoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo hiyo riziki ni msaada kwako wewe katika kumwabudu Allah. Ukishapata chakula ukala ukashiba, utakwenda utafanya biashara. Ukishapata chakula ukala ukashiba, utakwenda kufanya kazi hata na mafundi. Almuhimu ni kwamba upate riziki yako ya halali ili uweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema walam yatrukuna hamala, na hajatuacha hivi hivi. Alhamal huwa shay'ul muhmilu, ni kitu ambacho kimepuuzwa. Almaturuku, kitu ambacho kimeachwa. Alladhi la yu'ba bihi, kitu ambacho hakiendewi, hakuna mtu ambaye anakiendea kitu hicho, kimeachwa tu hivi bure bure. Fallahu khalaqana wa razaqana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na akatupa riziki lihikmatin, kwa hikma kubwa. Ma khalaqana abatha, Allah hajatuumba hivi hivi bure bure. Ma khalaqana abatha, Allah hajatuumba hivi hivi, wala suda, wala hajatuumba bure. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani tumewaumba hivi hivi, wa annakum ilaina la turja'un, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtarejea, kwamba mmeumbwa basi baada ya kuumbwa basi imeisha, hamtokufa na hamtarejea kwetu sisi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Waqala subhana, na amesema Allah, ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, an yutraka suda, aachwe hivi hivi, aachwe bure. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, alam yakun nutfatan, hivi mwanadamu hakuwa ni tone Min maniyin, tone ambalo linatokana na manii, yumna, ambalo linatona. Mwanadamu hakuwa ni tone la manii ambalo limetonwa akapatikana yeye. Thumma kana alaqatan, kisha akawa ni kinyama. Baada ya kuwa ni manii, baadaye akawa ni nini? Kinyama. Fakhalaqa fasawa, Allah akamuumba na akamsawazisha vizuri. Waqala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wama khalaqana as-samaa wal arda, na hatukuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, batilan, bure, hatukuviumba bure. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za watu ambao wamekufuru. Fawailun lilladhina kafaru, adhabu kali itawapata wale ambao wamekufuru. Minan nari, adhabu ya kuingia motoni. Sheikh Fauzan anasema Allahu innama khalaqana, Allah subhanahu wa ta'ala si vinginevyo hakika ametuumba sisi. Wa khalaqa lana hadhihi al-arzaqa, na Allah akatuumbia sisi riziki hizi. Wal imkaniyati, na Allah akatuumbia viwezesho, kitu ambacho kinatuwezesha sisi kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Lihikmatin adhima, amefanya hivyo kwa hikma kubwa. Wa ghayatin jalila, na kwa lengo lililokuwa zuri. Wahia, na lengo hilo, anna abudahu subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakhluqna kalbahaimi, na Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba sisi kama vile wanyama. Allati khuliqat limasalihi alibadi, wanyama ambao wameumbwa kwa ajili ya maslahi ya waja. Wewe unaonaje ungekuwa umeumbwa mbuzi? Unaonaje ungekuwa umeumbwa kondoo? Unaonaje ungekuwa umeumbwa ng'ombe? Watu wakichinja wakati wote wanachinjwa. Kwa hiyo wanyama hao Allah amewaumba kwa ajili ya maslahi ya wanadamu, waweze kuwatumia wanyama hao katika kuwala, unachinja nyama unakula, kuwatumia wanyama hao kwa kulima, kuwatumia wanyama hao kubeba mizigo, kuwatumia wanyama hao kwa manufaa mbalimbali. Kwa hiyo wanyama wameumbwa kwa ajili ya maslahi yetu sisi. Thumma tamutu, kisha baada ya hapo wanyama hao watakufa, watadhhabu, na wataondoka. Liannaha laysat mukallafa, kwa sababu wanyama hao hawajakalifishwa na sheria kwamba ng'ombe anatakiwa swali, mbuzi anatakiwa swali. Hawajaumbwa kwa ajili ya hilo. Wala maamura, wala wanyama hawajaamrishwa kufanya chochote. Wala manhiya, wala wanyama hawajakatazwa kufanya chochote. Innama khalaqana liibadihi, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa, na hatukuwaumba majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah, inna Allaha, hakika Allah Huwa razzaqu, ndiye mwenye kuruzuku, dhul quwwatil matin, mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti. Kwa hiyo katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza lengo la kuumbwa sisi wanadamu na majini. Fahimtum? Lengo la kuumbwa sisi na majini. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuumbwa kwa ajili ya jambo lingine lolote. Tuko katika ulimwengu huu kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata majini vile vile wameumbwa na Allah kwa ajili ya kumwabudu Allah. Hawakuumbwa na Allah kwa ajili ya kutumwa na wanadamu. Hawakuumbwa na Allah kwa ajili ya kuwatumikisha wanadamu. Hawakuumbwa na Allah ili wawe ni sababu ya kutumiwa na wachawi. Wachawi na washirikina wanawatumia mashaitani wa kijini katika mambo yao, na hauwezi kumtumia jini mpaka kwanza awe amekukufurisha. Aiwa, anakuwekea jambo ambalo unakufuru, unatoka katika dini, ndipo anakutumikia. Nenda ukamdhuru fulani, atakuja atakusumbua. Nenda sijui ukamtese nani, atakwenda atafanya hivyo. Yaani wewe unamuamrisha, lakini wakati huo tayari wewe umeshatoka katika dini. Na wanaofanya mambo haya wengi ni Waislamu, na ndiyo maana mpaka wasiokuwa Waislamu wanatuhumu kwamba Uislamu ni dini ya majini, Uislamu ni dini ya mashaitani. Mpaka wanaambiana, unapomkuta Muislamu amevaa kanzu yake, huyu ana mashaitani wengi amewabeba katika ile kanzu yake. Wanaambiana maneno hayo, maneno ambayo ni ya uongo. Dini hii inaeleza jamani, dini hii iko mbali kabisa na mambo ya kishirikina. Dini hii imeharamisha mtu kufuga majini kwa ajili ya kuwatumia watu au kwa ajili ya namna nyingine yeyote. Hili tunalisema kwa kinywa kipana. Dini ya Kiislamu, katika dini ambayo inakemea ushirikina ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo anapoonekana mtu ni mshirikina, ana jina la Kiislamu, hayo ni mambo yake yeye mwenyewe, dini haimuelekezi hivyo, dini inamkataza hivyo. Kwa hiyo Muislamu anapoonekana ni mshirikina, anafanya mambo mabaya, anafanya matukio mabaya, huyu ni yeye mwenyewe ameamua kuyafanya mambo hayo ya kishaitani, lakini dini kama dini haijamuelekeza, dini inamkataza kuyafanya mambo hayo. Kwa hiyo hata na wale ambao wanaitikadi kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kichawi, ni dini ya mashaitani, dini ya majini, maneno haya si ya sawasawa. Dini ya Kiislamu ni dini nzuri, inapinga mambo hayo. Qur'ani ipo inapinga mambo hayo. Wanaoyazungumza mambo haya wao wameyapata wapi? Wameisoma Qur'ani wakakutana na mambo kama hayo, wamesoma hadithi za Mtume wakakutana na mambo kama hayo. Ni lazima tutangaze mazuri ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Uislamu ni dini nzuri, na kuwalingania watu waingie katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu wasirudi nyuma kutokana na matukio ambayo yanafanywa na Waislamu. Tunatakiwa tusimame tueleze uzuri wa Uislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, Uislamu katika dini ambazo zimepinga sana ushirikina ni pamoja na dini ya Uislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na amewaumba majini. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala si vinginevyo. Kwa hiyo hata mnapokutana na mashaitani huko, mnatakiwa muambie maneno haya kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, inakuwaje huko hapa kwenye kiwiliwili cha mwanadamu? Umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Muulize swali, unafahamu kwa nini Allah amekuumba? Atakwambia sijui. Muelimishe, mfahamishe. Maana siku hizi ni kufanya dawa mzee, unafanyia dawa wanadamu, lakini hata majini pia wape dawa. Kisangiro, wewe umewahi kulingania jini hata siku moja? Anapopanda, yani amepanda sasa ndo anazungumza pale, unampa dawa. Haijawahi tokea.
Nani hapa amewahi kumpa jini dawa? Jamani, wote hawa kweli hamna. Sheikh Shabani najua yeye anapambana na wengi. Wengine wanamdanganya. Ni waongo. Saa nyingine unaambia bwana makosa unafanya na nini, anaambia bwana ni kosa kweli na kuanzia leo naacha, lakini kesho akija yuko pale pale. Ni waongo. Na juzi nilikuwa nazungumza darasani, nafikiri ni kwa kina Kisangiro, kwamba yani katika vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa dai, kwa mtu ambaye ni dai, katika vitu vya msingi sana ni kufahamu. Dai anatakiwa afahamu namna ya kuamiliana na wagonjwa na kuamiliana na majini hawa. Haya, umekwenda mahala unapinga ushirikina sasa. Umefika mahala ukakutana na mambo kama hayo na wewe hujui namna ya kufanya. Utafanyaje? Unaambia mtu usiende kwenye ushirikina, lakini hata kumsaidia pia hujui. Ndio nikasema hii ni dharuri, ni lazima kwa mtu ambaye ni dai, anatakiwa ajifunze namna ya tiba. Yaani asijifunze tiba ili awe anapata pesa. Jifunze tiba kwa ajili ya kusaidia watu na kuwatoa watu katika ushirikina. Wewe utakuwa ni dai, watu watatoka kwako watakwenda kwa washirikina kwa sababu wewe hauna msaada. Kwa hiyo nasema swala hili na nawaambia na nyinyi vile vile ni dharuri mtu kufahamu namna ya hivi visomo. Sheikh Shabani anapokuwa na wagonjwa wake hapa msikitini, mwambie na mimi nitakuja bwana nikae hapo nione namna wanavyopambana na haya mashaitani. Kaa pale pembeni, angalia kinachofanyika. Na huenda na wewe utakuja kupambana na vitu kama hivyo. Na hivi vitu vinahitaji ujasiri, usiwe ni muoga. Usiwe ni muoga. Na hawa mashaitani bwana wanajuaga kama ni muoga, anajua jamaa huyu ni muoga huyu. Anaweza hata akakutisha. Nakumbuka siku moja tukiwa katika hizi tiba niliitwa mahala. Sasa katika sehemu hiyo kuna wao wana mwalimu wa madrasa anayewafundisha. Mnanielewa jamani? Wana mwalimu wa madrasa ambaye anawafundisha. Baada ya kusikia kwamba mimi nakuja pale nafanya visomo na nini na nini, naye akasema bwana hebu ngoja na mimi leo nije nione hivi visomo vinafanyikaje. Akaja. Basi mimi nikaanza kusoma pale. Baada ya kuanza kusoma, mara akapanda jini. Yule jini sasa akawa anamwangalia ustadhi yule. Anamwangalia. Jamaa akaanza kutetemeka, akaanza kuogopa. Baadaye yule jini akanambia bwana Sheikh, hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Nikatulia kidogo. Akamwambia wewe toka hapa. Mwalimu alitoka mbio mzee huyo. Kwa nini? Ameshajua kwamba huyu jamaa ni muoga. Yaani haya mambo unatakiwa ujasiri, unatakiwa jasiri, usiogope. Jasiri. Ujasiri unasaidia. Yaani usipokuwa jasiri hautoweza. Ujasiri unasaidia. Kuna jamaa moja nilimueleza kwamba mambo haya yanahitaji ujasiri. Mke wake alikuwa na mashaitani. Wakati mwingine sasa yanapanda, yanaweza akapanda hata usiku. Shekhe hayupo, atafanyaje sasa? Utaanza kutetemeka namna hiyo, unaogopa. Nikamwambia takiwa ujasiri, hivi vitu ni vidhaifu hivi. Siku moja basi likapanda usiku saa 8. Akamwambia bwana wewe unajidai wewe ni bingwa. Sasa nakwambia hivi, nataka uniletee pete. Nipe pete yangu. Usiponiletea pete wewe utaona mimi ni nani. Anamsemesha kwa ukali, kwa matisho. Sasa yule jamaa anasema sijui nilipata wapi ujasiri. Alimrukia yule mgonjwa, ni mke wake, alimrukia mzee akanyonga shingo, kamata shingo anyonga kwa nguvu. Anamwambia leo utanikoma leo. Wewe kila siku unanisumbua sumbua hapa, nyonga. Mwisho bwana anamwambia bwana nimekoma, naomba msamaha, mimi naondoka hapa. Bila kisomo wala bila nini. Jamaa anamwambia leo nakunyongelea mbali, leo nakunyonga. Huo ni nini? Ujasiri. Ujasiri. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni jasiri. Usipokuwa jasiri utateseka sana. Unatakiwa ujasiri. Wakati tumeanza anza haya mambo ya visomo haya, kuna jamaa siku moja naye ndo alianza anza visomo, akawa amekurupua jini kule mzee. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa nakumbuka, niko hapa na hutubu, nimepanda mimbari hapa na hutubu. Naona simu yake naita.
Jamaa leo hajaingia msikitini kuswali, anampigia simu hapa, mimi niko kwenye hutuba. Nilipomaliza kutoa hutuba nampigia na anambia, mzee, huku mambo ni magumu, naomba uje unisaidie huku, kuna jini ametuletea shida kweli Ngaramtoni kule. Basi nikatoka hapa nikakuta sasa wametafuta watu wamemfunga makamba na nini. Basi nilipofika pale nikamkuta yule mgonjwa amefungwa makamba na nini, nikamwambia mfungulieni. Nikamwambia lo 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 huyu hapa akifunguliwa hapa hapakaliki, hapa ni vurugu. Nikamwambia hapana, huyu hawezi fanya kitu chochote, mfungulieni huyu. Akasema shekhi, unataka kuja kumaliza, maana sisi tutakimbia hapa. Nikamwambia nyinyi kimbieni, niachieni huyu, niachieni, mfungulieni. Wakamfungulia wao wakakimbia, wakamwacha pale. Bwana mimi nikasema naye tukaelewana na akaondoka. Wala hata kufanya vurugu wala hana nini. Kwa hiyo anakuangalia wewe ukoje. Kama ni mwoga mzee atakutoa nduki. Kwa hiyo unatakiwa ujasiri. Kwa hiyo nilikuwa nasema miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kwa madai wa hivi sasa, unatakiwa ujifunze hivi visomo, vitakusaidia. Na vile vile uwe ni mtu wa sunna kikweli kweli, itakusaidia katika kupambana na matatizo haya ya mashaitani. Kwa hiyo majini hawa wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uwafahamishe hawakuumbwa kwa ajili ya hayo. Hajaumbwa kwa ajili ya kwenda kutesa watu. Hoja ni kitu cha msingi sana. Napambana naye kihoja vizuri tu bila kuogopa. Atakuuliza swali utamjibu, na wewe unamuuliza maswali ya kujibu, wa hakadha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na majini kwa ujumla kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yakhluqna lihadhihi alhayati dunya, Allah hajatuumba kwa ajili ya maisha haya ya duniani, faqatu tu naishu, yani tuwe tunaishi fiha, katika dunia hii, wanasrahu, na tunatoka asubuhi mapema wanasrahu khuruj mubakira, kutoka mapema asubuhi, wanamrahu, na kustarehe na kustarehe, wanaakulu, na tunakula, wanashrabu, na kunywa, wanatawassau fiha, na tunajiachia katika dunia wanatawassau fiha, na kujiachia tu katika hii dunia. Walaisa ba'daha shay'un, na baada ya kuondoka katika ulimwengu huu pakawa hakuna kitu. Si kweli. Wa innamal hayatu mazra'atun, na hakika maisha haya ya dunia, dunia hii ni shamba. Mazra'atun ni nini jamani? Shamba. Wasuqun, na ni soko, lidaril akhira, kwa ajili ya nyumba ya akhira. Natazawadu fiha, tunachukua zawadi ndani ya dunia hii, bil a'mali saliha, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Thumma namutu, kisha tutakufa. Wanantakilu minha, na tunahama. Wanantakilu minha, na tunahama kutoka katika dunia hii. Thumma nub'athu, kisha tutafufuliwa. Thumma nuhasabu, kisha tutahesabiwa. Wanujaza, na tutalipwa, bi'amalina, kwa matendo yetu. Kwa hakika Muislamu akiishi akiwa na imani hii kwamba dunia hii ni shamba, shamba unatakiwa ulifanyie nini jamani? Ulime, utapata mazao yatakusaidia. Au dunia ni soko la kuuza na kupata pesa. Kwa ndani ya dunia tunachukua zawadi, lakini zawadi yenyewe ni bil a'mali as-saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Kisha baada ya hapo tutakufa na tutaihama dunia hii, tutaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutafufuliwa na tutahesabiwa na tutalipwa kutokana na yote tuliyoyafanya. Mtu akijua namna hiyo atakuwa na tahadhari kubwa sana. Yeyote atakayefahamu kwamba dunia hii si mahala pa kuishi, dunia hii ni mahala pa kuondoka, ni lazima atakuwa na tahadhari kubwa kuto kuyafanya mabaya, kuto kutoyafanya maasiya, kuto kuyafanya madhambi.
Atadili na ibada, na ibada ndiyo zawadi yenyewe ambayo atakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo itamsaidia. Mtu akiishi kwa mazingira kama hayo atakaa katika mkao mzuri sana, ataishi katika maisha mazuri sana, na huyu siku zote atakuwa na kitu kinachoitwa al-istidadu, atakuwa na maandalizi ya kuondoka katika ulimwengu huu na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Fauzani anasema hadhihi hiya alghaya, hilo ndiyo kusudio, hilo ndiyo lengo. Alghaya, lengo au kusudio. Min khalqi aljinni, lengo la kuumbwa jini, lengo la kuumbwa majini, wal insi, na lengo la kuumbwa wanadamu. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya hilo ayatun kathira, ni aya nyingi, tadullu ala alba'thi wan nushuri wal jazai wal hisabi. Aya nyingi ambazo tadullu, zinazofahamisha ala alba'th, kwamba kuna kufufuliwa, wan nushur bimaana wahid, kufufuliwa na kulipwa, wal hisabi, na kuhesabiwa. Watu wanatakiwa wajue hivyo. Muislamu anatakiwa aamini hivyo. Mama moja anasema maneno haya bwana si ya ukweli, maneno haya ni ya uongo. Tangu nimeanza kusikiaga tu kwamba kuna kitu kinaitwa kiyama, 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 nikiwa ni mdogo hivi, mpaka leo mimi nina wajukuu naambiwa kwamba kiyama, kiyama, kiyama. Hii kitu hamnaga. Anakwambia tena kwenye Qur'ani tunaambiwa innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, hakika wao wanaiona kiyama ni mbali na sisi tunaiona kiyama ni karibu. Sasa kama Allah anasema kiyama kiko karibu, mimi nimezaliwa, nimekuwa ninasikia maneno haya mpaka leo tunaambiwa kwamba kiyama kiko karibu, na mimi tayari nimeshaishi, nimezaa watoto na watoto wamezaa, mpaka leo mimi na wajukuu tunaambiwa kwamba kiyama kiko karibu. Haya maneno sio ya kweli. Anapinga. Tunaendelea kusema kwamba kiyama kiko karibu na mtu anatakiwa akiandae kiyama. Ndio maana hata maswahaba walikuwa wanaulizaga mata saa, kiyama ni lini? Nakumbuka yule sahaba bedui yule alikuja kwa Mtume akamuuliza mata saa, kiyama ni lini? Mtume naye akamuuliza swali akamwambia ma a'adatta laha, umekiandalia nini kiyama? Kama unakiuliza kiyama, na maana tayari una maandalizi. Kiyama umekiandalia nini? Yule bedui anamwambia bwana, mimi sijakiandalia kiyama kwa swala nyingi na funga nyingi na sadaka nyingi, wa innama uhibbu Allaha wa rasulahu, maandalizi yangu niliyoyafanya kwa ajili ya kiyama ni kwamba mimi nampenda Allah na mtume wake. Mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo maandalizi ambayo nimeyaandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kiyama. Mtume akamwambia anta ma'aman ahababtahu, wewe utakuwa pamoja na yule ambaye umempenda, kwa maana utakuwa pamoja na mimi peponi, kwa sababu tu ya mapenzi yako ya kunipenda mimi. Kwa hiyo hata masahaba walikuwa wanafikaga wanamuuliza mtume kiyama ni lini? Kwa ndugu zangu katika imani, aya ziko nyingi zinazofahamisha kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, lakini vile vile kuna kulipwa na kuna kuhesabiwa. Wal aqlu yadullu ala hadha, na akili vile vile inafahamisha juu ya hili. Fa innahu la yaliqu bihikmati llah, hakika haiendani na hikma ya Allah. La yaliqu, haifungamani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay yakhluqa hadha alkhalqa alajiba, kuumba viumbe hivi vizuri, kuumba viumbe hivi vya ajabu, wa an yusakhira hadha alkauna, na kuudhalilisha ulimwengu huu, libani adama, kwa ajili ya wanadamu, thumma yatrukuhum yamutuna, kisha Allah awaache wanadamu wakawa wanakufa, wayadhhabuna, na wanaenda, biduni natijatin, pasina ya matokeo. Hadha abathun, huu utakuwa ni mchezo. Fala budda An tadhhara nataiju hadhihi al-a'mali, hakuna budi kudhihiri na kuonekana natija, matokeo ya matendo haya tuliyoyafanya hapa duniani yatadhihiri fi daril akhirah, katika nyumba ya akhira, katika nyumba ya akhira mambo hayo yatakwenda kudhihiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata kiakili tu haiwezekani, yani mkao mmeumbwa mkaachwa tu hivi hivi, yani ukisha kufa basi umekufa, habari yako imeisha. Ukishakufa bwana, huko kuna mambo yatakayoendelea. Walioishi vizuri hapa kwa kumtii Allah ndio watakuwa wamejitengenezea maisha yao ya kesho akhera kwenda kuishi vizuri, na wale ambao waliishi hapa kwa kumwasi Allah na kumkosea Allah, hao pia watakuwa wamejitengenezea maisha yao ya kwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dunia hii ni sehemu ya kutengeneza maisha yako kwa ajili ya kesho. Dunia ni sehemu ya kujitengenezea maisha yako kwa ajili ya kesho. Na maisha kwa ajili ya kesho, jamani, maisha hayo yatakuwa hayana kikomo, kwamba ifikie mahala kwamba mtaondoka kwenye maisha hayo muende kwenye maisha mengine. Hayo ndiyo maisha yanaitwa ndio maisha ya mwisho, maisha ya siku ya mwisho. Hakuna siku, yani hapata kuwa tena na siku nyingine ambayo mtakuwa mmeandaliwa kitu kingine na Allah. Kwa ndugu zangu katika imani, lazima istidadi ipatikane, maandalizi yapatikane kwa ajili ya kuitengeneza akhira yetu, kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Tuyatengeneze kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyatengeneze kwa kufanya ibada mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyatengeneze kwa kujiweka mbali na maasiya, kwa kujiweka mbali na makosa, kwa kujiweka mbali na madhambi, ili tukayapate maisha yaliyokuwa mazuri. Naona imeshafika saa 6. Mpaka hapo tuishie hapo, tuwekene nukta hapo. Insha Allah tutakuja kuendelea kuanzia hapo. Walihadha kad yakunu minan nasi man yufni umruhu fi ibadati llahi wa fi ta'atihi. Tutakuja kuanzia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.